Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Ni Mr. Official Dorenzo Mnyama OG, mtangazaji wa Moz Public TV. La, hii ni Moz Public TV ambayo inakwenda kuletea kipindi muruha ambacho tutakwenda kuenjoy mambo mengi kupitia Moz Public. Ukiwa nasi utaenjoy mengi, tunakuomba tu macho yako kwenye kamera zetu za Moz Public. Okay, habari za saizi ndugu yangu?
Safi.
Wema lakini.
Kwema kabisa.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dogo Ezra Tizi.
Na labda Dogo Ezra TZ unajishughulisha na nini?
Mi ni mpiga picha pia ni artist. Yeah.
Na labda hizo kazi zako mbili unaziendo vipi?
Hizo kazi zangu mbili inatokana na muda tu blaza. Muda naupanga, yeah, naweza nikaenda hizo kazi mbili.
Na labda twende kwenye kazi ya kuimba. Wewe ni mwanamuziki. Na labda una nyimbo ngapi umeandaa mpaka sasa?
Na nyimbo 5 nikizani.
Ambazo zishakuwa hewani tayari?
Hamna, ambazo zipo hewani ni bado moja.
Kwa hiyo zingine zinakuja hivi karibuni.
Ya hivi soon kabisa naachia.
Ya hapa kuna Nyarugusu Festival, labda Nyarugusu Festival na wenyewe umejiandaaje kuhusu Nyarugusu Festival?
Kuhusu Nyarugusu Festival.
Yeah.
Ya niwaambie tu nimejiandaa vizuri, pia kuna ngoma kali nimeshaziandaa, ila nasubiri tu manager atume maokoto niingie studio.
Kwa kabla ya tarehe hiyo ya Nyarugusu Festival tayari utakuwa ushaingia nani, ushaenda ushakurekodi zingine ambazo utakuja nazo kutuonesha.
Ya nisha rekodi tayari.
Labda ni kipi ambacho umesema bana hichi hapa nikienda nacho pale nitaua?
Mapiano bro.
Ni mapiano.
Yeah.
Piano ndo unaamini sana kupitia piano.
Yeah, maana ngoma mapiano waga na vibe sana ukiingia nayo kwenye ukumbi kama kwenye sherehe hivi. Yeah.
Labda ushawahi kuperform mara ngapi kwenye studio au kwenye stage yote ile tofauti tofauti?
Mara moja tu kipindi ni kwa dancer zamani sana.
Wewe na audience ulipitia?
Yeah, huko huko tulipitia huko.
Kwa hiyo unajieneza sana ukiingia kwenye kazi, unajua hapa naweza nikadance, naweza nikafanya chochote kwa yani unajiachia kabisa.
Yeah, naweza kabisa, naweza.
Yeah, na labda ilikuwaje ukajua bana mimi hapa najua kabisa hivi najua kuimba? Ulijuaje kama unajua kuimba?
Watu wengi tu walikuwa wananiambia kipindi najaribu jaribu kuimba kwaya, si unajua tena.
Yeah.
Yeah, yani nilipitiaga kwenye wanakwaya afu nikaingia kwenye mziki wa Bongo Flava.
Labda na ulipojikuta umejikita kwenye masuala ya muziki ya Bongo Flava, labda familia nyumbani nini, ndugu jamaa na marafiki walikuchukuliaje?
Bro, vibaya, maana baba mwenyewe alikuwa ni mchungazina wa kanisa. Alafu mi mtoto wake sasa, yani hivyo tu bro, yani hivyo.
Kwa faza akukubali sana. Sasa wewe unasapotiwa na nani ukiacha kusapotiwa na faza na maza inakuwaje?
Nasapotiwa na brother fulani hivi wa USA, ya ndo ananisupport.
Na familia yenyewe kabisa haitaki ufanye kazi hiyo, lakini wewe mwenyewe una force kufanya.
Fiki uficho bro.
Najua unaposti nyimbo na zinaonekana mtandaoni na faza maza wanaona, na labda wenyewe wakiona wanakuchukuliaje, na labda hawaongei?
Hawaongei maana washagawahi kuongea afu nikachukulia poa tu. Unajua tena si vijana wa ovyo bro. Ukijikita kwenye mambo yako hivi unaingia kweli.
Wewe ni kijana wa ovyo.
Sana tu.
Na ni labda tungetaka kujua ni msanii yupi ambaye unasema huyu hapa kambini Nyarugusu anaweza, na huyu anafanya kabisa kitu ambacho kinaonekana na watu wanaona kabisa na wanapenda?
Nisipendelee sana, ila wasanii wote wanaweza, ila ambao mimi nakubali sasa.
Ndio.
Ambao mimi nilikuwa nakubali ashaenda Marekani bro.
Ashaenda Marekani.
Yeah.
Labda alikuwa ni nani?
Avri.
Avri ndio alikuwa anaweza, ambao ulikuwa unasema huyu anaweza.
Yeah, anaweza.
Na labda tukiachana na Avri, hapa kambini kuna Follow, kuna wasanii wengi sana. Unaona? Labda kwa wao wengine hapa ambao waliobaki na wakasema bana mimi na nyimbo yangu nataka nipige collab na msanii yoyote yule. Na labda ni msanii yupi ambaye unaweza kushirikiana naye?
Labda Nyago, cause Follow nishaga kuimba naye. Yeah.
Follow tayari ushafanya naye kazi, lakini bado hujapost.
Bado.
Sababu gani hujapost? Na labda shida ni nini? Maokoto nini?
Hamna shida, sio maokoto, shida ni nasubiri subiri kwanza festival ipite afu mambo mengine yatafuata.
Kwa Wewe Nyarugusu Festival na nyimbo zako ambazo umeandaa ukasema kabisa mimi naingia nazo Nyarugusu Festival, kuachana kwanza na ma collaboration.
Ya zipo nyingi sana.
Labda kuna sherehe lingine linakuja, watoto wakubwa na watoto wadogo, labda na lenyewe umejiandaje?
Unajua mi bro, mambo ya sherehe sherehe huwaga siyafuatilii sana.
Lakini tukichukulia Nyarugusu Festival kule hakuna maokoto, lakini watoto wakubwa na watoto wadogo yapo maokoto kule kwa kila msanii atakayeshiriki.
Ya unajua kwenye hii dunia tafuta hela mwanangu, kila mtu atakuona wewe ni wa maana sana. Ya hivyo tu ya.
Labda tukiachana na masuala ya photograph na masuala ya kuimba, ukiwa mtaani wewe ni mtu wa namna gani?
Mimi huwaga ni mtu peace sana bro, kwa sinaga fujo na watu. Yaani hasa sipendagi sana kujiingiza kwenye vikundi vikundi vya vijana, maana vijana wana mambo mengi sana.
Na labda vijana na mambo gani ambao unasababisha wakimbie?
Unaweza ukajikita kwenye makundi ya vijana, ukajikuta kwenye hao vijana ambao umeingia. Kwenye hivyo vikundi ambavyo umeingia, kuna vijana ambao wanavuta bangi, wengine wanakunywa mapombe.
Ndio.
Sasa ukijikita huko, utajikuta unashawishika.
Kwa hiyo inakuja kuonesha kana namna fulani na wanaweza kukushawishi na ukaanza kujikita kwenye masuala ya kunywa pombe.
Ya, inawezekana.
Labda na wengine huwa mitaani wanasema bwana Dogo Ezra mpaka sasa kisa amejikita na masuala ya photograph na masuala ya nini ya music. Sasa hivi anakuwa ni mtu ambaye anapenda wanawake sana, ni yani maisha yake ni wanawake. Sijui na ile yenyewe limekaaje hilo jambo.
Hapana blaza. Wanawake. Unajua bro, ukipenda wanawake sana utakosa vitu vingi sana. Na pia ukitumia muda wako sana kuwapenda wanawake utapotea sana bro. Hivyo tu.
Na labda unaweza kuwashauri nini vijana ambao wanapenda wanawake na ambao maisha yao ni wanawake?
Naambia waendelee, maana kila mtu si unajua si wote ni binadamu bro. Kila mtu na starehe yake. Kama ya mtu anapenda starehe ya wanawake, hiyo ni starehe yake. Mimi namwacha, siwezi nikamshauri kitu, maana kuna wengine vijana ukiwashauri unaonekana sasa vile wewe ni pumba tu. Mna lolote.
Labda nyimbo zako zinapatikana kwenye mtandao gani na mtu akitaka kuitazama na itazame kupitia akaunti gani?
YouTube, TikTok, Instagram na I think ni hizo tu. Hizo.
Na labda anakupata kwa jina gani?
Hilo hilo Dogo Ezra TZ tu.
Hivi Dogo Ezra TZ kwenye viwiko vya Moz Public TV. Labda leo tungetaka wape kapela, nusu ya kapela ambao nyimbo ambayo umeandaa siku hizi mbili tatu ambayo ipo YouTube na ambao wanaweza kaipata na akasema ni kweli imefanyika na yeye ndo ameifanya. Tunaweza tukahitaji kapela kidogo kama inawezekana.
Ya, haina noma, inawezekana.
Basi ni mic mikononi mwako.
Already. Leo kanpigia nimcheki kwa picha, mara ghafla skanza stori za kutisha. Oh baby, twende kwa bedi ukanipe dozi nilewe oi. Oh baby, twende kwa bedi ukanipe dozi nilewe oi. Mara mara a, baby wanitisha wanitisha. Baby wanitisha wanitisha, achana nayo mpenzi, tupange baadaye. Kesho jiandae twende kwa mama na dad. Hakuna pizza baby, tukale viazi. Na ulivyo chombo body kama la shangazi, wewe tie toi seul. Dans mon cœur, ma chérie tu es belle. Comme ma sœur, je t'aime à la folie.
Umesikia na imani umeburudika, ni unyama kabisa, unyamwezi aisee. Mimi mwenyewe nimepagaa mpaka nusu kutaka kucheza aisee. Yaani hapo ni unyama kabisa, umekaa afu una uwaridi ndani yake, kuisikia kuna lugha mbili zimechanganywa hapo ndani eh. Kwa mwanangu wewe ni msomi?
Ya mi msomi bro.
Mpaka sasa labda umefikia kidato cha ngapi?
Form 4.
Form 4 tayari.
Yeah.
Umehitimu au bado ndo upo form 4? Unakaribia kuhitimu?
Nakaribia kuhitimu.
Labda unasomea masomo gani na ni kipi unachokifuata shuleni?
Mi ni mwana social bro. Ya, kwa Kifaransa social eh.
Ndio.
Yeah.
Ndio masomo unayosomea. Labda sosio na wala sociale kwa Kiswahili unatuambia ni nini? Labda sisi ambao hatujaenda shule tujue na tuelewe.
Yaani mtu wa watu. Yaani mi ni mtu wa watu. Yaani mpenda watu hivyo tu yani.
Okay. Na labda tunataka kujua kitu kimoja. We masuala ya picha umeanza mwaka gani na ulijuaje, labda nani mwalimu wako aliyekufunza na mpaka ukafikia kwako ni kiwango ambacho mpaka sasa unacho?
Masuala ya picha nilijua toka mwaka jana.
Ndio.
Na pia kwanza nashukuru Mungu kunifikisha hapa nilipo. Maana nimefanya mengi sana.
Ndio.
Na pia shukrani ziende kwa Asti, maana ndo ametuma mimi mpaka nifikie hapa.
Ndio.
Yeah.
Oh, Austin ndo alikuwa ni mwalimu wako, alikuwa anakupa maujuzi au nini?
Ya, ndo mwalimu wangu.
Ndio anakupa mautundu na maunyama yani.
Ya, mwalimu wangu ile dogo, sasa nikamdharau sana.
Tukiachana na Asti na Ezra, ni mwingine mtu gani ambaye anapiga picha unasema fulani anaweza?
Wote wanaweza ila MZ hapa.
MZ anaweza.
Ya, anaweza.
Anayefunika Kabaisa, je, unamwacha wapi? Wache unamwacha wapi? Kutokana na MZ Kabaisa wache, tuangushie watu wawili hapo, baki na mmoja.
Bro, kila mtu kazi yake naiona. Pia siwezi nikapendelea ila wote wanaweza, ila sasa kuna yule mtu ambaye anasema huyo hapa unyama sana. MZ bro.
MZ anaweza, anamfunika sana, anamfunika Wache, anamfunika Kabaisa.
Ya.
Labda hapa ulikuwa na mashindano hivi karibuni ya wana idea. Kana na hivyo ungesema bana nimefanya kitu na watu wanaona, wanasema bana kizuri hakijifichi. Mwanangu amefanya kitu ambacho kilikuwa ni konki na kimetoka na kina shine. Lazima tu tungesema bana fulani hapa amepitisha kura kwa ubaya kwa sababu amependelea. Labda wewe shida ilikuwa ni nini hasa? Maana unajua nani ambaye alisababisha usiende nao usihusiki kwenye kazi kama na hii?
Tia Kale bro. Kwa nifaa tu kuona tu ile caption tu nikaona hivi havinihusu, siwezi nikajiingiza huko.
Oh, Mr. Tia Kale nani sio ndo mtu wa kwanza kulalamika wala kusema hicho. Kwa maana competition imefanyika na yeye ndo alikuwa ni msimamizi mkubwa, na tena na ndani yake na yeye alishiriki kufanya mashindano kwa kupiga picha na picha zake ndo zimeibuka kuwa mshindi. Labda ndo ilikuwa ni sababu ambayo ilisababisha nyinyi mlijua itatokea hivyo au ilikuwaje?
Hiyo hiyo ndo sababu, maana wanajipendeleaga sana. Waachie na Tia Kale, mkiingizwa kwenye mashindano nao hivi bro, mnafeli. Yaani hapo ni kufeli tu, maana tunajua.
Labda basi tungetaka uwape neno ambalo wakija kulisikia wanasema kweli mdogo wetu amesema kitu ambacho kiko kweli, na watu wajue bana hichi kitu kimetokana na hivi na hivi, na hao watu wawili ni sababu ya ambao wengine wanasababisha wanafeli.
Niseme tu kwa kifupi, tabia hiyo sio nzuri tu, achane nayo basi.
Kwa waachane nayo hizo tabia.
Yeah.
Ni hayo tu machache ambayo nataka kuambia.
Yaani hayo tu bro.
Basi upo kwenye kamera za Moz Public TV, tungetaka uwaage ndugu zangu na mashabiki zetu ambao wanatufuatilia kwenye kamera za Moz Public TV na marafiki zako pia na watu ambao wanakufuatilia kwenye kazi yako.
Ya, niseme tu wasiache kufuatilia Moz Public TV.
Yeah.
Cause najua inafanya kazi vyema, pia ina mambo mazuri ambayo yatakuja mbele, na pia wasiache kunifuatilia katika channel yangu ya The Super Music.
Okay, asante sana. Tulikuwa naye Mr ambaye anafanya vizuri na imani mtaona mambo mengi kupitia account ya YouTube Dogo Ezra au mambo mengine mtakuja kuyapata hapo mbeleni. Labda nyimbo yako inaitwaje ili wapate kuburudika nayo kwa siku ya leo?
Inaitwa Monkea.
Monkea.
Yeah.
Okay, asante. Ulikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama Oj. Asante sana kwa kuchagua Moz Public TV.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.